Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara nyingine tena Lulu ameendelea kumjibu mwanadada Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story, akiwa Lulu pamoja na mashabiki zake wameendelea kumchamba bado Mange Kimambi kwelikweli, kwa kila ambacho Mange Kimambi aliweza kukisema siku mbili tatu zilizopita kwamba bwana Lulu kaweza kumfukuza mamake nyumbani, mamake mzazi kabisa, na sasa hivi mamake anauza baa Tegeta. Kiukweli hicho kitu Lulu kiliweza kumkera sana, aliweza mpaka kuingia live na kumuonesha kwamba mamake bado yuko nyumbani analea mjukuu wake. Lakini vile vile Lulu aliweza kusema kwamba Mange Kimambi, kuna mtu alienda, ni shabiki wa Lulu, alienda kumtesti Mange kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, akamwambia kwamba bwana, nimemwona mtoto wa Lulu, nimempiga picha. Mange Kimambi akasema naziomba hizo picha nakupa 200,000. So Lulu akawa anamcheka Mange Kimambi kwamba wewe unatapeliwa pesa kwa habari za uongo, unaibiwa pesa na habari zako za uongo. Sasa Lulu bado anaendelea kumchamba Mange Kimambi kama hapa hivyo anasema kwamba wakwe mliopanda mabasi ya njano mtusaidie tupone jamani. Wakwe mliopanda mabasi ya njano mtusaidie tupone. Manake sasa wakina Lulu kwamba wanaombwa wawasaidie watu wengi ambao walikuwa wanaonewa na Mange Kimambi. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba hivi wewe Eliza una roho gani kusemwa kote huko lakini bado uko strong namna hiyo, una roho gani wewe? Lulu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nina roho kama yako tu, tofauti hii yangu ishakuwa na ganzi kidogo kutokana na experience za hapa na pale, na inaamini hakunaga kinachodumu, maana kuna mengi yalikuwa mabaya zaidi ya kusemwa na yakapita. Sasa hivi kila kitu yente yente. Na hii ni siri moja nakupa, ukitaka kupanda daraja lazima upite kwenye testi kidogo. Ukiona umekaa umetulia kizembe zembe, ujue hausogei bado. So hiyo ni Lulu alikuwa anamjibu shabiki yake hapa kwamba bwana, ukitaka kupanda daraja basi lazima upitie kwenye shida za hapa na pale. Huyu mwingine akaja akamwambia kwamba sema Mama G, unaudhi, yani maneno yako ni kama heta, yani maneno yako kama ni heta, walai lazima upaniki, unachefua sana. Lulu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba na heta anakuwa anatafuta nini mtaa huu kama sio kutaka kutupa lawama jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Eliza, na uhitaji moyo wako mno, mimi ningekuwa nimelia nimevimba macho, inabidi uwe role model wangu kuanzia sasa. Elizabeth Michael akaja akamjibu huko akamwambia kwamba nilitandikwa mvua ya miaka 2 jela na sikulia. Nilimwambia Mungu na shukuru umenileta hapa na wewe ndo utanitoa. Baada ya hapo nikaachana na hayo kabisa. Nikaachana na hiyo situation kabisa. Anasema you know what happened? Anasema kwamba Mungu alinipa amani ya moyo. Niliingia gerezani na kilo 50 nikatoka na kilo 70. Huyo ni Lulu anasema kwamba alitandikwa mvua miaka 2 jela lakini hakulia, kwa sababu nilimwambia Mungu nashukuru umenileta hapa na wewe ndo utakayenitoa. Baada ya hapo nikaachana na hiyo situation. You know what happened? Mungu alinipa amani ya moyo na niliingia gerezani na kilo 50 nikatoka na kilo 70. Mwingine sasa kwamba kichambo kimoja tena cha upole na tabasamu, watu wanafukua, watu wanafukua kama kuku. Huyu hapa akaja akasema kwamba moja takatifu. Elizabeth Michael akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba moja takatifu na haitojirudia tena. Anasema kwamba narudi kwenye blue tick mode. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mungu wangu. Anasema kwamba Mungu wako ni wa ajabu sana Lulu, naomba usimuache milele. Lulu akaja akamwambia kwamba namuachaje hii mishale ya left and right ni kwamba namuachaje hii mishale ya left and right center. Anasema kwamba ningeshaukaga, anasema hivyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema Lulu dada, mimi nakupenda sana, ila Mange Kimambi kaziposti picha zako za hovyo ulizokuwa unavaa vibukta, da imeniuma. Lulu akaja akamwambia kwamba sasa kwani si nilikuwa navaa mkwe kwani silikuwa navaga? Nilikuwa navaa kweli.
Anasema kwamba hizo zitasaidia kuwakumbusha wasichana wengine kuwa unaweza ukavaa vibukta leo na kesho ukaamua kuachana na ukawa mtu mwingine kabisa. Mimi nadhani ni injili inasambazwa bila sisi kujua. Tuache Mungu afanye kazi yake na kila kitu kina muda wake. Nilijivalia zangu mapema vibukta ili ni kwamba nilijivalia zangu mapema vibukta angali bado ni teenager. Anasema kwamba nisije kuwapa watu tabu zeni. Kwamba bwana alijivalia zake bukta akiwa bado teenager ili asije akawapa watu tabu zeni. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kastokako katamu kulikoni, kwamba kastokako katamu kuliko go down. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila jamani, simewaambia, nimewaomba mfute hilo jina kwa damu ya Yesu. Kiduka changu sio kistoo bwana. Mwingine sasa kwamba Mama G, kama hutojali siku moja tueleze your story life mpaka mafanikio yako. Anasema kwamba kwa sababu you are too strong. Elizabeth Michael akaja akasema bado sijafanikiwa, ila naelekea huko na nitafika in Jesus name, na nikifika nitawaeleza mbona. Wewe akaja akasema kwamba you said it right, bora ungefanya kwamba bora ufanye mapema ukiwa teenager, uvae hivyo vipensi pensi na nini na vitu kama vile. Tena si heri wewe uliviacha mapema. Elizabeth Michael akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hata unapobadilika watu hawapendi. Anasema kwamba wanataka ubaki yule yule ili waendelee kupata mambo ya kukutesea. Anasema watu wanaamini, watu wanatamani usipige hatua ya mwili, roho mpaka akilini. Ndio maana ukifanya ujinga utashangaa wanakusifia. Sio kwamba you are right, ila wanafurahi maana unawapa more material za wao kutumia against you siku watakapotaka. Anasema unaweza kuwa na rafiki mnatoka kwenye starehe kila siku na nini, lakini siku ukipata kazi ukawa bize, unashangaa kanuna ghafla. Chenji wagi nasumbua watu, especially kama wao walishindwa kufanya hivyo. Mwingine akaja akasema Mama G, umenipa moyo hapo, eti injili inasambazwa, mwache Yesu afanye kazi yake. Ni kweli kabisa. Elizabeth Michael akaja akasema kwamba kupandishwa utukufu sio mchezo, dhihaka, kudharalika na mengineyo ya namna hiyo ni part of the process, na unatakiwa neema, inatakiwa neema ya Mungu sana kuelewa. Lakini sasa msiniambie nifungue kanisa kwa mtaji huu huu wa kateni. Hiyo hapo mwingine akaja akasema ila Mama G una watu bwana, watetezi wako ni wengi sana. Isaya 43 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4 unasema kwamba maana mimi ni Bwana Mungu wako mtakatifu wa Israeli Mwokozi, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Basi Elizabeth Michael akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba namwabudu Mungu anayetimiza neno lake. Mbarikiwe wote mliochaguliwa kujitoa kwa ajili yangu. Huyo ni Lulu bwana. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.